Waliniibia hapa nyumbani, walikuja wakavunja nyumba, nilikuwa sipo, nilikuwa kanisani. Wakaja wakavunja nyumba, wakaingia ndani, wakachukua vitu na wakachukua baadhi ya mali yangu.
MKC Media.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media, ni Francis Jumanne mbele za kamera na aliyopo nyuma ya kamera ni Jay kama unavyokwenda kumtambua. E bana, leo tupo mazingira fulani ya nyumbani ambako labda nimekwenda kukutana na ndugu yangu. Zaidi sana ni kumpa pole kulingana na majanga ambayo yamekwenda kumkuta hapa majuzi juzi. Lakini kabla tujaendelea au kabla hujaendelea kabisa kufuatilia interview yetu, ni kusihi kwako wewe ambaye labda ni mtazamaji wa MKC Media, usikose kusubscribe, like, comment na kushare ili uweze kuwa pamoja nasi pale ambapo tunapoanza interview hii mpaka pale utakapokwenda kumaliza. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Good.
Nikuite nani?
Nite Omedo Eresi.
Okay. Bana Omedo. Bana, waeleweshe labda kwa watu ambao hawajasoma maana ya Omdoro ni nini?
Maana Omdoro manake mtu wa dhahabu. It means mtu wa samani, yani najijua mimi ni mtu wa samani, that's why nimejiita Omedo. Yeah.
Okay bana, kwanza pole kwa majanga ambayo yamekukuta, maana tumeweza kuona baadhi ya posti zako, lakini pia hata kwenye baadhi ya TV kama vile Nyarugusu hapa nyumbani kwetu wameposti kwamba umeibiwa. Kwanza pole kwa majanga hiyo.
Shukrani sana.
Ya, lakini pia labda wapenzi watazamaji wa MKC Media wanatamani kujua ilikuwaje, lakini pia harakati mpaka ukaja ukaibiwa, mambo kama hayo wanahitaji wajue kwa ufupi kabisa kulingana na tukio ambalo imeweza kukukuta siku hizi mbili tatu.
Yeah, of course kama gisi unavyosema ndugu mtangazaji, ni kweli waliniibia hapa nyumbani, walikuja wakavunja nyumba, nilikuwa sipo, nilikuwa kanisani. Wakaja wakavunja nyumba, wakaingia ndani, wakachukua vitu na wakachukua baadhi ya mali yangu, wakachukua kiasi cha fedha, kondo hivyo.
Okay, labda vitu vile ambavyo labda umechukulia humo ndani vilikuwa ni vitu gani na ulikopo kanisani ulikopo labda ni muda gani pia?
Yeah, of course nilikuwepo kanisani, ilikuwa ni majira ya saa 3 hadi asubuhi, kwa sababu ilikuwa ni makesha, maombi ya Jumamosi. Huwa na madhara kwenda kulala kanisani sana tu. Sasa walinivizia nilivyoenda ndo wakaja nyuma na vitu walivyochukua, walichukua baadhi ya vitu nivipendavyo, ijapokuwa is it necessary, but walichukua na moyo umeniuma kwa sababu ni vitu ambavyo nilihangaikia kwa jasho langu. Walichukua TV, walichukua feni, walichukua radio, walichukua begi ya nguo, begi nzima ya nguo, yani kifupi waliniacha utupu. Walichukua saha, wakachukua, yani walichukua hadi kibiriti wale jamaa. Walichukua hadi kibiriti, walichukua USB, walichukua flash. Walichukua baadhi ya shuka, yani shuka walichukua kabisa. Kwa ndio hivyo nafikiri that's enough.
Okay, pole sana kabisa kwa majanga ambayo amekukuta, kwa wao jamaa wezi kuja kuvamia nyumba yako na kuchukua baadhi ya vitu vingi.
Shukrani sana brother.
Okay, lakini pia natamani nijue, umesema kwamba hiyo siku ambayo umeibiwa ulikuwa kwenye mkesha wa kanisa. Anyway, ni kanisa gani ambao unasali?
Mimi nasali kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote. Ndio kanisa ninalosali mimi.
Okay, unapoambia watu Yesu Kristo ulimwenguni kote, tunajua kanisa nyingi ni za Yesu Kristo. Anyway, labda kwa jina maarufu ambao labda kanisa hiyo inabeba zaidi sana, si unajua tena?
Kwa jina maarufu wanalita kanisa la Neno. Nye kwa kuongeza wingi nini mnawaita Baneno, lakini linaitwa kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote, EIGC, Eglise Universelle de Jésus Christ, Universal Church of Jesus Christ.
Okay, turejee nyuma kabisa. Umesema kwamba walikuiba walikuwepo kanisani. Anyway, taarifa ulipata kwa namna gani maana ulikuwepo kanisani?
Kiukweli kwa jinsi nilivyoamka tu kanisani, kwa sababu nilikuwa nimeenda nimejiandaa and sikuwa na mpango wote wa kurudi asubuhi, lakini nilikuwa pangilia ibada yangu tena ifanye huko kanisani, baadaye nitarudi nyumbani mida saa 8 baada ya kumaliza ibada. Lakini asubuhi tu majirani wema wakanipigia simu na kuniambia kuwa uko wapi ndugu, tunaona nyumbani kwako hapa wamebomoa, wameingia ndani, wamekuibia. Kwa hiyo nilivyokuwa kanisani, in short tu taarifa hiyo nilipata kikawaida. Nilikuwa sijakuwa touched, niliwajibu tu kikawaida, nikamwambia kuwa ndio hivyo nimeibiwa eti. Basi itawapendeza kama mtawaita mkuu wa village awe hapo, and chukueni mwanafamilia yangu yote yule awe hapo, na jaribu ku arrange tu mambo. Nikitoka kanisani mida saa 8 Nitarudi nje nipange mambo, kwa sababu sikupenda kuwa confused, nichanganye masuala ya Mungu na masuala yangu ya kuibiwa. That's why nilikuwa na cancel hivyo. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, lakini anyway, baada ya hiyo Jumapili kuibiwa, tuliona kwamba kuna status ambazo wewe uliweka Jumapili kuonyesha kwamba Jumapili ambayo umefanyiwa tukio la kuibiwa ndio Jumapili ambayo namna moja niseme ulisimamia ibada kwa ajili ya kuhubiri. Ya sijui hiyo kitu na wadhibitiaje watu ambao wanakwenda kusikiliza.
Yeah, of course, na ndio kwa maana sikukuwa napenda kumix mambo, kwa sababu Jumapili hiyo ilikuwa ni special kwa ajili yangu mimi kusimama katika kadamnasi ya watu na kutoa neno la Mungu. Kwa hiyo sikupenda kumix mambo kabisa, kwa sababu nilijua tu nikisema nianze kuchanganya masuala ya kuibiwa afu mimi ndo nasimamia watu kwa ajili ya kuwapatia neno la Mungu, tayari nitakuwa niko confused and hakuna mtu ambaye aliteuliwa kwa ajili ya kutoa neno la Mungu zaidi yangu mimi. That's why sikupenda kuwa confused na hayo mambo. Ni kweli kabisa mimi ndio nilisimamia siku hiyo kwa ajili ya kuhubiri, na ni kweli nilifanya vema kama jinsi Mungu alivyoniongoza, nilifanya vizuri sana.
Okay, kwanza hongera kwa kuwa imara, japokuwa Jumapili hiyo uliweza kuibiwa, lakini pia ukazidi kuwepo imara na kusema kwamba neno la Mungu utakwenda kuipiga tu kwa muda mwafaka na kwa siku iliyoteuliwa, japo ulikutana na majaribu.
Shukrani sana.
Okay, anyway, labda una neno gani ya kuambia wapenzi watazamaji ambao wanakwenda kusikiliza kulingana na tukio ambalo labda ili happened Jumapili?
Yeah, of course nina neno mbili au tatu za kuambia ndugu zangu wanaonitazama mimi kupitia MKC Media. Ni kwamba kwanza tujue ya kuwa kadri tunavyozidi kununua vitu, tunavyozidi kuongeza vitu vya ndani, unavyozidi kununua vitu vya samani nyumbani kwako au simu, ujue ndio jinsi unavyozidi kujichukulia majaribu na kujiongezea majaribu wewe kama mtu wa Mungu. And kitu ambacho nitawashauri ni kwamba usiweke imani katika vitu. Hapana kuweka imani katika kitu au kuwekea mawazo yako yote kwenye vitu. Mfano, ukanunua simu au ukanunua kiti chako kimoja kizuri and ukawa unakiwekea kitu sheria sana, sijui kikiti haitakiwi fulani kukikalia au watoto kukikalia. Yaani sababu ni kizuri unakiwekea sheria sana, siku takuwa aupo unakuja kuta kile kitu kimevunjwa, ujue ndo jaribu ipo hapo hapo hivyo. We kama mtu wa Mungu, you must overcome. Lazima ushinde hilo jaribu. Kwa hiyo hapana kuwekea mawazo sana au kujiwekea imani sana kwenye vitu. Na ndio kwa maana hata mimi sikupenda kushushwa chini. Ya, na ndio kwa maana kitabu cha Hagai 2:8 kinasema ya kuwa mali na fedha vyote ni vya kwangu, asema Bwana wa majeshi. That means ya kuwa vitu vyote ambavyo tunaviona hapa chini ya jua vyote ni vya kwake. Ya, kwa hiyo hapana kuviwekea sana mawazo au kuingia sana kwenye hivyo vitu. Unasema hiki unakaa kama vile unakiabudu, no. Kwa kitu kikitoweka basi shukuru Mungu, ukikuwa nacho shukuru Mungu. Hilo ni neno langu la kwanza kwa jamii inayonifuatilia. Na neno la pili ni kwamba vile vile kitabu cha Yakobo kinasema kuwa majaribu hayana budi kuja, ila ole kwa yule anayeleta majaribu. That means ya kuwa hakuna umuhimu wowote ule wa kuja kumrudisha kijana mwenzako kama mimi ambaye ninajitafuta, ninatumika kwa nguvu zangu mimi kupata vitu vyangu and kujaribu kuheka maisha yangu kuwa clear, afu wewe tu uje uchukue vitu ambavyo hujahangaikia. I make sense, ijapokuwa wewe ni mjaribu kweli, unakuja kunijaribu mimi. Of course majaribu hayana budi kuja, ila hole kwako wewe ndugu yangu ambao unaleta hayo majaribu, una hole kubwa sana. Kwa hiyo wakati bado upo na wakati wako bado ni mzuri sana, una uwezo wa kubadilika na kuwa mtu mwema na kutafuta vitu vyako ambavyo vitakuwa kwa halali yako, na sio kuja unavunja nyumba za watu. Mwisho wa siku utakuja kukutana na rahia wenye hasira kali, watakufanyia kitu kibaya, inakuwa I make sense. Ni vizuri bado uko hai, mtumikie Mungu siku za ujana wako. Kwa ndo mambo mawili ambayo ningependa niambie jamii inayonizunguka waweke akilini.
Okay bana, mpenzi mtazamaji wa MKC Media, ni kama vile ndugu yetu Mdoro ametoka kutuambia na kutueleza kwamba kwa uchache kuhusu maandiko, lakini pia amekwenda kuwapa hole kulingana na maandiko anavyokwenda kusema kwa wale ambao wamekuja kufanya jaribu kwa namna moja au namna nyingine, tunaweza tukaja tukawaita ni wezi. So hole kwako, maana bado amekwambia muda upo wewe kujitafuta na kufanya mazuri kama yeye alivyofanya mazuri. Wakati mzuri upo wa kujitafuta kama anavyojitafuta, lakini wakati mwingine inasikitisha kuona kwamba kijana kama yeye anayepambana kwa ajili ya kutafuta kitu cha kula, wewe unakuja mrudisha nyuma kwa sababu ya kutafuta mavazi ya kujistiri, wewe bado unakuja kuchukua yale mavazi ili abaki uchi. Swala hilo Halionekani na hata pia machoni pa jamii haijapendeza. Anyway, bana, kuna kitu ambacho tunatamani kuomba wewe ambaye labda ni mpenzi mtazamaji, maybe utakwenda kuguswa na mambo haya ambayo yamekwenda kutokea, na namna moja labda unaweza kuwa na njia ya kumsupport ndugu yetu, unaweza ukatutafuta kupitia email yetu ya MKC Media na ukatupata kwa urahisi zaidi sana. Au unaweza ukatafuta kupitia hata comment ambapo utakwenda kudondosha pale namba yako. Anyway, wahusika zaidi watakwenda kutafuta wa MKC Media, endapo labda mmoja anaweza kuwa mimi, lakini pia hata kijana mwenyewe unaweza kumtafuta kwa anwani yake ambayo labda atakutajia yeye hapa.
Yeah, of course mimi ni season ya kwanza C1, yani C1 5 25 ndio nyumbani pale.
Anyway, labda natamani kukutafuta katika mitandao ya social media kupata kwa urahisi.
Au unaweza ukanitafuta RS Matabishi ndio jina langu.
Okay, bana, fanya kama kijana alivyokuomba au alivyokuambia kwa sababu ya kumsupport kulingana na hili tukio ambalo limekwenda kumkuta jana jana hapa. So kwa kuhitimisha kabisa, kwako ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media, ni kusii fanya kama una subscribe, like, comment na kushare. Ungane nasi na uwe pamoja nasi kwa kupata update zetu kwa wakati wote. Bye bye.
MKC Media.